Serikali yetu imekuwa ikipiga hatua za maendeleo awamu baada ya awamu. Awamu ya kwanza ilitufundisha kuwa msingi wa taifa ni utu na usawa. Awamu ya pili ilitufungulia njia ya uchumi wa soko na demokrasia ya vyama vingi. Awamu ya tatu iliimarisha taasisi za uwajibikaji na utawala bora. Awamu ya nne iliongeza kasi ya maendeleo ya kijamii na huduma bora kwa wananchi, na ilikuwa na msemo maisha bora kwa kila Mtanzania. Msisitizo wa awamu ya tano ulikuwa ni kujenga msingi wa uchumi wa viwanda na vichocheo vya uzalishaji na miradi mikubwa ya kimkakati ya usafiri na usafirishaji. Nami pamoja na viongozi wenzangu katika awamu hii tumeendelea kujenga juu ya misingi hiyo iliyowekwa na awamu tano zilizopita au watangulizi wetu. Serikali leo imejikita katika kuimarisha uchumi jumuishi na shindani unaogusa maisha ya kila Mtanzania kutoka mijini hadi vijijini. Tunaendelea na kazi ya kukuza uchumi, kuwezesha wanawake na vijana, kupanua wigo wa ushiriki wa wadau mbalimbali wa maendeleo, sekta binafsi na kusukuma mbele mageuzi ya kisera na ya kijamii yatakayoleta mafanikio kwa wote. Kwa hivyo, mantiki ya kuandaa dira ya miaka 25 ni kuhakikisha kunakuwa na uendelevu wa mipango na mikakati ya kuliendeleza taifa letu. Ndugu wananchi, pamoja na hayo, historia ya maendeleo ya Tanzania ina mafunzo ambayo tunapaswa kuyazingatia leo, kuanzia tamko la Azimio la Arusha hadi dira ya mwaka 2000 hadi 2025. Hatukuweza kuyatimiza yote tuliyojipangia katika mipango yetu mbalimbali ya maendeleo kwa 100% kutokana na mapungufu katika usimamizi na sheria, kuathiriwa na sera za kiuchumi za dunia, utegemezi wa kifedha, kiufundi na kiteknolojia, majanga na mabadiliko ya tabia nchi. Kutokana na uzoefu tuliopata katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya muda mrefu, tumedhamiria sasa kuitekeleza Dira 2050 kwa umakini mkubwa. Tutaweka umuhimu kwenye upangaji na usimamizi bora wa mipango ya maendeleo itakayoitafsiri dira hii, na tutaendelea kujenga uwezo wetu wa kifedha, kitaaluma na kiutendaji na kujijengea uwezo wa kukabiliana na misukosuko ya kikanda na kimataifa.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.